Anaitwa nani? Marion Naipei. Na nikasema hata kama ni kuisha, tutaisha na yeye, tutabaki na yeye, maana watu wanataka control saa yote kwa sababu ya videos ambazo zimeleak, akiwa ameinua miguu juu. Hizo video hata mimi niliona na niliona zote. Kwanza zilikuwa natumiwa na watch, nafungua naangalia tu, I just naangalia, naangalia, inaisha, narudisha nyuma tena, naangalia, naangalia, naangalia.
Mzee hatari sana.
Marion, mimi video zako niliziona vizuri, nikaona kila kitu in detail chenye ulikuwa unafanya, lakini hiyo ilikuwa 3 years ago.
Lipuka hii.
Today afanyi hivyo tena. Wow, na wewe unacheza na maisha vile imekuwa ngumu. Huyu ni mama wa mtoto mmoja. Mama mengine mimi I don't judge people. Unaweza kuwa umeshiba na unafikiri unaweza judge watu. I don't judge people mimi. I don't judge people. Na mimi yes nitisha hiyo. No. Haiwezi. Mimi najua hii Kenya vile watu wanakulaga shida. Pastor alikuja hapa na mke wake. Nikawapatia pesa ya kulipia watoto wao school fees. Na ni pastor mzima. Ndio huyu na mke wake. Si kujifanya wanajifanya hawana. Sasa kwa nini ujudge Naipei? You're not supposed na past yake. Sema amen. Tutasimama na yeye. Nilimwambia atafute biashara yenye anataka. Nitalipa any business. Najua ulionekana kwa video ukiwa hauna suruali ya ndani. Sasa unaweza anza hiyo basi hiyo ya panty. Unajua watu wanataka niokoke sana. Mimi hata hii suti navaa nikiwa kwa madhabahu. Mimi Monday niko kazi, Tuesday niko kazi, Wednesday niko kanisani, Thursday niko kazi. Maana sitaki kuwa mzigo ya washirika wangu, kuwaombaomba pesa na kuwadanganya wamerogwa ndio wanipatie pesa. I don't want. Na ndio maana nahubiriki hivyo, nahubiriki na maringo na makarao na nini, kwa sababu mimi singoji nipewe ni mtu hata shilingi 10 na sitaki. Si wahubiri wengi wanahubiri hivi na hubiri. Wahubiri wanahubiriki the Bible says ndio wauze uoga. Wakishauza uoga wanakuambia Mungu anasema 20,000. Wekelee hapa. Sema amen. Sasa mimi nimeambia Naipei, enda uanze tafuta biashara. Kama ningekuwa wewe, afadhali kama ningekuwa ni wewe, ni mimi nimeshikwa na hiyo skando yako. Mimi nilishikwa na skando ya 310. Na niko na survive. Watu walinirushia mawe wakifikiri nitakufa. Badala watu wali encourage nani ambaye hana pastor hapa? Hapa kuna watu wametoa mpaka mimba 7, 10. Na amenyamaza naye. Siku ile italipuka. Ndio tutajua wewe. Semeni amen. Kuna timu ya mpira ambayo iko hapa na iko na